Mtazamaji, na kuletea taarifa mpya kutoka kule nchini Kenya, lakini kabla sijaendelea, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu ziweze kukufikia moja kwa moja. Hapo jana nchini Kenya bwana, yalifanyika maandamano makubwa kwelikweli, ambapo waandamanaji walikuwa wakipinga pendekezo la mswada wa sheria ya kuongezeka kwa kodi ndani ya taifa la Kenya. Sasa katika maandamano hayo yalipelekea baadhi ya waandamanaji kuweza kupoteza maisha, takriban watu 10 inaelezwa nchini Kenya walipoteza maisha kwenye maandamano ambayo yalifanyika hapo jana. Sasa baadhi ya maafa ambayo yalijitokeza katika maandamano hayo ni pamoja na waandamanaji kuweza kuvamia katika eneo la bunge na kuleta uharibifu mkubwa katika eneo hilo la bunge, ni pamoja na kuchoma moja ya jengo hapo nchini Kenya. Lakini vile vile askari waliweza kuwadhibiti waandamanaji ambao walikuwa wakiandamana hapo jana nchini Kenya. Na baada ya maandamano hayo sasa bunge la nchi ya Kenya liliweza kupitisha mswada huo ili uweze kuwa sheria. Lakini Rais wa Kenya William Samoei Ruto hii leo ameweza kulihutubia taifa la Kenya na kueleza kwamba yeye hataweza kusaini mswada huo ambao umepitishwa na bunge ambao unalenga kuongeza kodi nchini Kenya. Kufuatia maandamano yaliyofanyika jana, Rais William Ruto ameeleza kwamba yeye kama rais wa Kenya hayuko Ikulu kwa ajili ya kuwaumiza vijana ama kuleta maisha magumu kwa watu wa Kenya. Yeye ameeleza kwamba anapambana kuhakikisha kwamba anabadilisha maisha ya vijana wa Kenya kwa kutoa ajira na kuweka mazingira wezeshi ambayo yatapelekea kwa Wakenya wengi kuweza kuwa na maisha mazuri, huku akieleza kwamba yeye kama rais wa Kenya anapambana kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa na tija kwa watu wa Kenya, kwa sababu sekta ya kilimo nchini humo inapelekea kwa vijana wengi na watu wengi kuweza kujiajiri. Hayo ndiyo aliyoeleza Rais wa Kenya William Ruto baada ya maandamano yaliyofanyika nchini Kenya. Lakini awali Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta aliweza kutoa taarifa ya wazi kwa umma akieleza kwamba serikali inapaswa kuwasikiliza watu na badala yake sio kuziba masikio na kufanya vile ambavyo inaona inafaa, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko mtu awaye yeyote, huku akisisitiza kwamba Wakenya wanapaswa kuunganika kwa pamoja na kutatua changamoto zao kwa njia ya amani ama majadiliano badala ya serikali kutumia nguvu. Ni hayo ambayo Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta aliweza kuiomba serikali kuweza kuwasikiliza watu wa Kenya ili kuweza kutatua mgogoro uliopo wa maandamano ambao tayari umepelekea maafa kwa watu wengine kuweza kupoteza maisha nchini Kenya. Lakini rais wa Kenya ameweza kulimaliza jambo hilo kwa kusema kwamba hataweza kusaini pendekezo la sheria hiyo ambayo imepitishwa na bunge. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja.